Kamishna wa Uhamiaji, mkuu wa uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam. Hiki ni chombo cha ulinzi na usalama miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama nchini Tanzania. Sasa mimi kama mkuu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam ninaweza kumwita mtu yoyote, aidha ofisini au nikimkuta barabarani. Natoa kitambulisho changu na muonesha mimi ni afisa wa uhamiaji, kwa mamlaka nilionayo nataka ujitambulishe kwangu, wewe ni nani. Mimi nadhani sio mjadala, kwa sababu sheria ya kutengeneza vyeti vya kuzaliwa kwa Tanzania au Tanganyika ilitungwa mwaka 1920. Hasa mimi naamini kabisa toka mwaka 1920 mpaka leo 2018 Watanzania wangekuwa kwenye nafasi ya kujua umuhimu wa vyeti vya kuzaliwa. Lakini uzuri wake ni kwamba vyeti vya kuzaliwa kwa wakati huo vililenga sana watu ambao ni colored. Kwa sisi wanaita indigenous pure Africans, tulikuwa tunapaswa tu kuleta kiapo cha kuzaliwa. Na ndicho tulichozungumza na huyo bwana Abdul Nondo siku hiyo. Mwanasheria wake akaniuliza hapa, hivi vyeti hivi kwa bababu sio bibi tutavipata wapi? Nikamwambia hiyo sio issue. Wewe tutengenezee kiapo cha kuzaliwa tuletee. Na nafikiri kwa wao ndio maana hata nilivyomwangalia yule mwanasheria alipokuwa anazungumza kwenye mitandao alikuwa hana wasiwasi, kwa sababu walituuliza hilo swali tukawaambia kwa watu kuanzia mwaka 78 kwenda chini huko wanapaswa kuwa na affidavit tu, wakituletea sisi tutavicheki hivyo tutaviangalia. Lakini kuanzia 78 kuja huku kuwa na cheti cha kuzaliwa kwa raia wa Tanzania ni mandatory, ni lazima uwe nacho, na vyeti vipo na mamlaka inayotoa vyeti vya kuzaliwa ipo. Hasa mimi sioni kama kuna mjadala, ukizingatia sheria ilitungwa mwaka 1920, lakini kulikuwa na exception ya kutumia kiapo au affidavit ambayo vinapatikana kwa wanasheria, vinapatikana mahakamani na watu wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo mimi sioni kama ni tatizo kuhusu vyeti vya kuzaliwa. Sheria ipo, lakini exception ipo, inaishia mwaka 78 kurudi chini. Kutoka 78 kuja huku watu wanatakiwa wawe na vyeti vya kuzaliwa. Na hii inasaidia kustimulate watu wajue kwamba vyeti vya kuzaliwa ni muhimu sana. Endelea na uchunguzi wetu. Hili ni swala la kiuchunguzi. Tunachunguza nini? Si kazi ya vyombo vya habari kujua, ni kazi ya idara ya uhamiaji na Kakobe. Sasa kama Askofu Kakobe yeye anataka kuwaambia wananchi bwana wamenihoji hiki na hiki, hiyo ni mambo yake mwenyewe. Lakini hii ni kati ya sisi na Askofu Kakobe, na ni haki yake, na ni siri yake, na ni siri yetu sisi watu wawili. Kwa hiyo sio kila kitu tunatakiwa tukitoe tu kwa umma kwamba kuna hili, hapana. Kuna mambo tutayasema. Ndio maana nikikamata wa Pakistani pale nawaita. Ninao pale Central wako 20, wako wangapi? Lakini kuna vitu vingine kwenye kazi hizi za kiusalama usalama hizi saa nyingine sio vya kusema sana. Mpaka vikikamilika, tumepika ugali, tumepakua, tunaweka hadharani, tutakuiteni waandishi wa habari tunakuambieni. Kwa sasa ni mapema sana. Wastiri wale sources wa information. Mtu anaweza akakwambia kitu, lazima ukifanyie kazi. Usipokifanyia kazi anakushangaa sana. Kwa hiyo inawezekana kupitia sources mbalimbali tumepata taarifa, ndio maana tukawaita hawa watu. Kwa tutawaita kwa sababu ya vyanzo vya habari vilivyotupa, tunataka kujiridhisha taarifa hizi tulizopata ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo tuko kwenye mstari wa sheria kabisa. Tuko maeneo mbalimbali usiku na mchana. Kwa hiyo hali ya uhamiaji ni nzuri, na wale wote walikuwa wanajificha ficha hapa saa hizi matumbo joto, kwa sababu tukikamata hakuna mswalie mtume, ni mahakamani. Mahakamani wanachukuliwa hatua za kisheria, halafu wakija hapa tunawaambia kwa heri, kwa sababu mlikuwa mnatuibia. Unajua kukaa kwa hapa Tanzania lazima muelewe waandishi. Hii hewa unaivuta wewe Mtanzania bure, mwingine anailipia. Kwa hiyo sisi tunapambana kwa kila hali kuhakikisha kwamba mkoa wa Dar es Salaam unakuwa shwari kiuhamiaji na kwamba mapato ya serikali yanalipwa inavyotakiwa.